Nasema damu imechemka. Unajikuta umefikia level kama ile ya kuonesha dole la kati.
Okay. Kwa siku hizo damu kichemka tu piga wenzio kwa sababu damu imechemka.
Unajua
Lakini umemuelewa anachozungumza.
Nimemuelewa vizuri.
of course unajua kuna swali nimekuwa nikijiuliza sana.
Kwa player
Unajua Diarra kama amefuatilia kadi nyingi ambazo za njano ambazo Diarra amekuwa akipewa. Unajua golikipa akimkuta amepewa kadi ya njano ni kupoteza muda. Lakini kadi nyingi ambazo Diarra anapewa za njano zinatokea reaction yake kwa mwamuzi.
Ni reaction yake kwa
Kuna mechi ilikuwa ya Yanga na Azam. Ile ya Chamazi ile, Ibrabaka anamvuta Sadun, anakula kadi nyekundu.
Chamazi.
Alitoka kwenda kumfokea, alikuwa ni Arajiga,
Ajiga.
Arajiga njano.
akapewa kadi ya njano. Baadhi ya matukio mengine nimekuwa nikijiuliza. Sijai, kuna matukio ambayo sometimes Yanga anacheza mechi za kimataifa hayaendi sawa, lakini sijai kumuona Diarra anamfokea mwamuzi kutoka nje.
Maana hawa na waamudu.
Ya maana hao wanawamudu.
Chukulia poa.
Anachukulia poa, ndio maana anafanya hivi. By the way, unajua kuna muda inawezekana ilikuwa inaonekana kama ni uzalendo sana au mapenzi sana na timu, lakini ule ni uhuni.
Kwa
Anachokifanya Diarra ni
Ni
nini watu wanatafsiri kwamba
uhuni.
uhuni by the way.
ni mapenzi?
Kwani
Haiwezi kuwa mapenzi. Haiwezi kuwa mapenzi.
Yaani kwa nini wanatafsiri kwamba ni mapenzi?
Yule player lazima ujue sio uhuni.
Mapenzi yanakuwa na mipaka. Yakishafikia pale yanakuwa tena sio mapenzi. Hatuyatafsiri kama mapenzi. Tunatafsiri kama ni uhuni. Na ndio maana hayo mapenzi nimewapa mfano, hayo mapenzi.
Kwa hiyo
Mbona Yanga akicheza mechi za kimataifa hayaonyeshi? Kwa sababu anajua wale waamuzi ndio wale ambao mechi ikiisha hapa sijawahi kumuona na react kama ambavyo ana react.
huwa na react. Huwa na react.
Hapana, no.
Ina
Nikumbushe hiyo mechi. Mimi nimekukumbusha mechi ambazo ame react za ndani. Wewe au hata shabiki ambaye anasikiliza atatuambia kwenye comment. Anikumbushe mechi ambazo za kimataifa ambazo amemuona Diarra akifanya vile. Ni kwa sababu anajua waamuzi wa kule huwa hawacheki. Utakachokifanya. Unaona juzi mwamuzi katoka kwenye mchezo na ameshikilia kadi yake nyekundu.
yawezekana pia hafanyi hayo kwenye michuano za kimataifa.
Kama ile mechi ya Azam kafunga safari toka golini kule, mwamuzi ashaamua ni foul.
Golini paka
Yeye alienda kufanya nini pale?
Mechi gani ya kafu
na hichi kitu alikifanya, amekifanya consecutively. Mechi iliyopita pia ya TRA. By the way, I think ilikuwa hivi.
ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo hivyo.
Hii tena hivi haikupaswa kuwa hivi. I think
Lakini nyinyi wenyewe mkikaa si mna watathmini waamuzi kwamba wana underperform.
no.
Haijalishi.
Amuoni maybe ana mwamuzi anampanikisha mchezaji anafikia level ile.
Hili ni kama lile la Senegal kutoka uwanjani kwa sababu eti wameonewa. Unaweza ukawa una haki, lakini unavyoidai hiyo haki unaidai vipi?
Wewe unapenda kuonea.
Hapana, yani ukishakosea kuidai haki, wewe unakuwa ndo mhalifu sasa. Hata kama umenyimwa haki, wewe ndo mhalifu.
Kwa hiyo anachokifanya,
Kanuni refa anamaliza kila kitu.
Kanuni ya mpira wa miguu refa ndo anamaliza kila kitu.
kwa hiyo hata kama anakosea.
Hata kama anakosea.
Hata kama anakosea, ndio mpira uko hivyo.
Sio kanuni inasema kanuni ya 5 ya nani sheria ya 5. Inazungumza imempa. Ya maana basi tu sasa hivi tu kila shirikisho liandike barua kwenda IFAB kwamba hii kanuni hatuitaki. Tunataka sasa hivi mashirikisho ndio yanatoa maamuzi. Basi mwisho wa siku kama mtu kanyimwa goli, apewe goli lake.
Kwa hiyo Diarra unaamini anachokifanya sio mapenzi tena.
Ni uhuni.
Ni uhuni.
Ni kwangu mimi nakitafsiri ni uhuni.
Hana,
Kama mapenzi anayo ni yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sioni ndani ya moyo wake.
Mapenzi anajua yeye.
Mapenzi ni kitu ambacho ni nomino dhanie, of course hauwezi kuiona.
kwa hiyo hana mapenzi.
Haitaishikiki.
Ni kati ya yeye na anayempenda.
Hana,
Ni kati ya yeye na anayempenda.
kwa hiyo hana mapenzi na Yanga.
Sasa of course. Si, no.
Mapenzi huwezi kuyajua wewe.
Mapenzi. Sasa hivi brain wewe ukiwa unanipenda mimi siwezi kujua.
Ni wewe unayejua.
Hata unaweza ukasema usiseme, lakini ndani ya moyo wako ndo unajua. Lakini mimi ninachokiona ni anachokifanya Diarra hakifai kwenye mpira ule, ni uhuni. Huwezi kufanya vile. Yani hata kama mwamuzi anakosa. Kila siku tunazungumza hapa lakini hatujawahi kusema na katika nakumbuka kuna tukio lishawahi kutokea wachezaji walipiga mwamuzi. Niliwahi kuliongea, nilikuwa na wastara, nilikemea mno kile kitendo. Hauwezi, yani yule ana familia. Unaweza ukaenda mnaona okay ni sawa anachokifanya kama ana emotion.
Mambo ya chododo ya kubaguzi.
Kuna siku hizo emotion zake atapiga mwamuzi ngumi. Ndio siku yake imefika, atadondoka hapo chini. Ndio shughuli imeisha. Haipaswi kuwa hivi brain, haipaswi kufika huku.
Na
Sawa,
Yaani
kingine kuna matukio mengine ambayo kwa
kama
na
mfano tukio lile la Azam kwa yule mwamuzi wa nani? Mnyupe.
Mnyupe.
alimnyupe.
Mnyupe tayari ashapuliza filimbi ni foul.
Yeah.
Yeye kimtoa nini golini?
Ile la alimnyupe of course, yeah.
Of course na pia la Mnyupe nimesahau.
Kilimtoa nini golini? Mwamuzi ashaamua ni foul. Kwa nini aenda kumgomeza mwamuzi?
Ile anaenda kwa kibendera.
Yeah.
Alimfuata mwamuzi wakati mechi ya Azam.
Alifuata mwamuzi wakati. Achana kibendera, alimfuata wakati.
Okay. Hivi na mnyama si ndo alitoka golini anaenda kwa mwamuzi msaidizi.
Labda hilo mtasema labda mwamuzi alikosea, yeye alisema ameshika.
Lile goli la Selemani Mwalimu.
Sawa. Hii ya Azam ni foul kweli. Himidi kamchezea Max.
Kulikuwa kuna.
Mwamuzi ameshaamua ni foul. Yeye katoka golini hadi katikati ya uwanja. Unafuata nini?
Na pia kingine brain inaonyesha hizi timu kuna namna fulani ambavyo haziwapi wachezaji wao adhabu au haziwakanyi. Kwa sababu kisha muona mchezaji anarudia kufanya kitu kama hiki, it means hata nyinyi mnaona ni sawa anachokifanya.
Sipaka wanawachangia.
Sasa kwa issue ya Diarra Mimi nafikiri kutoka tukio la Azam mpaka haya yaliyojitokeza back to back imechukua muda mrefu sana.
Wanawachangia kabisa.
Kuchukua muda mrefu brain sio shida.
Yaani muda mrefu kivipi sijaelewa.
Inawezekana kuna vikao vya ndani ambao wao waliketi
Muda mrefu tangu amefanya Okay.
kutoka msimu uliopita mpaka sasa hizi. Kwa hiyo hapa katikati ndio maana semaje hatukuona lile tukio tena limejirudia.
Akafanya mfululizo yake. Sawa.
Ukishaona limejirudia it means
Limekuja kujitokea sasa hizi.
Sasa mechi tatu mfululizo kwani mseme?
nakumbuka tukio la Ibra Bacca lile na mechi ya Mbeya City alizungumza Ally Kamwe. Akasema tutaenda kumuonya. No, sio lile mechi ya Zanzibar.
Ya Zanzibar
Alizungumza ni kwa sababu gani? Kwa sababu mchezaji ameshatoka kufanya ile tukio. Si muda mrefu umepita, then anarudia tukio kama lile.
ambayo alifanya kwa Ibrahim Ame mechi ya Mbeya City.
Alifanya kwa Ibrahim Ame, umeona hapa katikati. Kwa hiyo inawezekana ikawa wanawaonya ama hawafanyi hivyo, wanafahamu wenyewe huko kambini. Lakini kwangu I think hawa wachezaji kuwa wanapewa hizi adhabu wanazikosti sana timu zao. Kwa sababu sasa hivi unaangalia kwenye hizi mechi kadhaa hapa nyuma, Young Africans sasa hivi anashikilia rekodi ya kutokupoteza. Lakini inawezekana hiyo rekodi ikawa ni kutokana na uwepo wa Djigui Diarra pale.
Diarra kaishikilia.
Ya maana ndo anaibeba timu. Kama unamkosa mchezaji wa namna hii, timu sana kukosti. Kwa hiyo kwangu I think wanapaswa sasa hivi kufikiria hata kwenye mikataba ya hawa wachezaji.
Sawa, lakini
Mchezaji anapopewa adhabu ambayo inatokana na yeye kushindwa kujicontrol, na nyinyi wenyewe ndani mnampa adhabu.
Hamisa sawa. Inawezekana mpo katika upande wa negative sana. Lakini vipi upande wa side ya kuwa chanya? Hamuoni ule ujumbe pia wa Diarra wa kuwafuata waamuzi sio nini na nini?
Ujumbe wa nini?
Ni kutokana na viwango vya wachezaji wenzie kwamba havitoshei, yani nyinyi hamna uchungu na timu.
Ujumbe
Yeye anaonesha, anatuma message.
Sasa kwa nini asiwapiga wachezaji wenzake? Kama ni issue tu kwamba perform. Mwamuzi anahusika vipi?
simple
Mfuate mchezaji.
Kwa ilibidi apige wachezaji wenzie.
Kama sababu ni hiyo na wasema wewe.
Tungeona leo Mwamnyeto anakula kibao pale.
Apige wachezaji.
Kwani mara ngapi alikuwa kuna nyakati pia hata hapa katikati. Ikitokea labda Mwamnyeto amefanya blunder, unamuona Diarra anamfokea. Pia ndo anatakiwa kufanya, lakini sio kumfokea
Yule
Kwa hiyo
mwamuzi.
Alisalimu lashe kumkaba Juma, nani yule Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Walikuwa amezoea bali na kumkunja.
Finali ya shirikisho Simba pale na Berkane Zanzibar.
Ehe, Fabrice
Nani Fabrice Ngoma
Fabrice Ngoma na Musa
na Pinpin.
na Kamara.
Pin Pin Kamara.
Hapo sasa tutajua kweli kuna mtu labda ana perform na mwelekezo. Sasa mwamuzi, yani ukosee wewe brain, mchezaji mwenzangu, nimfuate yeye ni mwamuzi.
Na ukimfuata mwamuzi na maana hauna tena shida na mchezaji mwenzako.
Vinahusika vipi?
Na maana mwamuzi ndo ana tatizo.
Ni mwamuzi ndo kakosea. Kwa mfano lile goli, ungefuata tu yao mtie kabali. Kwa nini yao umekaa hapa umeshinda mpira?
Na sasa hivi hichi kilichofanyika ina maana kwake sasa hivi ni funzo. It means haiwezi tena kurudia kitu kama hiki. Kwa sababu brain wote hapa tuna emotion. Unajua watu wanapaswa kufahamu. Sisi wote wanaotuona hapa, wote ni mimi wanasema Tanzania hamna shabiki wa Azam, wote ni Simba na Yanga tuko hapa.
Sio kweli.
Sio kama hilo sitaki uchambuzi.
Hilo achana. Labda kama
Kwenye hilo sitaki uchambuzi.
anataka mjadala wako mwingine sawa.
Hebu tulieni, mwacheni amalizie.
Kwenye hilo sitaki uchambuzi.
Mwacheni amalizie, malizia Hamisa.
Nita interact.
Twende break saa 2 hapa hii. Kama ni hoja hiyo ngoja tarudi hapa.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 2 zimeshatimia mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenga Star Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tunakushukuru ambao unaungana na sisi pia kuanzia sasa. Shughuli tumeanza moja ya kamili na kwa taarifa ya Taifa Stars, bila kusahau pia adhabu mbalimbali ambazo zimetoka kunako kamati ya uendeshaji ya bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ipo chini ya TFF pamoja na TPLB kuhusiana na adhabu mbalimbali ambazo zimehusika hapa. Sasa tumalizie ndugu zangu.
Mimi na jambo moja hapa kwa Diarra kabla
Kwenye
Momo
hajatoka.
Diarra,
umenikatisha sijamalizia hoja yangu brain. Hivi haifai kuwa hivi kaka.
kwa Diarra anakosekana mechi tatu. Nataka nijue kwanza orodha hizo game ni of course ni nani na nani kwenye hao wapinzani. Na je, kukosekana
Anakosa mechi mbili.
kwake Yanga ataathirika kiasi gani kama kwenye mechi karibu 4 zilizopita, tuseme hizi zote hizi 6 walizocheza, ukitoa ile mechi ya 7 ya kombe la TFF, kwenye mechi 6 walizocheza Diarra ndiye ambaye alikuwa na wasevu Yanga
Yaani itoshe kusema mchezaji bora wa Yanga msimu ni Diarra mpaka sasa.
mpaka sasa tulipofikia.
Kwa tulipofikia. Kwanza sasa ameshachukua ni mchezaji bora wa mwezi.
Alichukua mwezi wa ilikuwa mwezi wa ngapi, wa 10 au 11 ile Mbeya City.
11.
Mwingine alokuja kuchukua ni Depo hapa wa Yanga, lakini binafsi naamini Diarra ndo amekuwa mchezaji bora wa Yanga msimu na pia ni mmoja wa wachezaji bora wa ligi msimu huu.
Msimu huu. Yani ushamaliza kile kitu.
Kwenye kikosi cha Yanga nadhani wako wawili, yeye na Duke Abuya.
Yani kwa mpaka sasa. Yani kwa na Depo pia.
Yeye na Chuki Abuya. Yeah.
Asijui sijuzi. Yaani ambao mwendelezo tangu msimu umeanza.
Depo mwendelezo of course ya.
Yani nikipima individual performance, Diarra kwangu ni mmoja wa wachezaji bora wa ligi msimu huu.
Kweli mimi
Ana deserve kupata hiyo tuzo za kutosha.
Clean sheets nyingi, karuhusu magoli machache.
9 mawili.
Performance yake tu yeye mwenyewe. Ila
Amefanya crucial saves hizi mechi zote zilizopita hizi, kafanya crucial saves zote hizi Yanga anatoa sare.
TRA mwishoni kule ka save.
sasa mchezaji bora afu nidhamu unaonesha kidole cha kati. Haingii akilini.
Hizo zinatokea.
Zinatokea wapi?
Hizo zinatokea. Kwani amekuwa na hiyo trend?
Unakuwa na maana gani?
Amekuwa na hiyo trend ya kuadhibiwa?
Trend ndio umefanya kosa.
Ndio unasemaje? Kosa moja huwa
Linahalalisha.
halibadilishi mazuri 10,000.
Linahalalisha. Wewe fanya uone.
Wewe Zidane, wewe nilikusikia siku moja hapo unataja takwimu yako ya moja ya wachezaji bora duniani.
Afanye tena sio?
Mbona unamtaja Zidane?
Kwa game ile tunazungumzia.
Mbona unamtaja Zidane kama moja ya wachezaji bora?
Sawa, sasa alipiga
Lakini sasa alipiga mtu kichwa mbele ya dunia nzima.
Piga materasi.
ndio najua.
Kwamba unaweza ukatoka leo hadharani mbele ya watu ukasema Zidane ni mchezaji mbaya kisa alimpiga Materazzi kichwa.
Hauwezi kusema kwamba mbaya.
Ndio maana nasemaje?
Inakuwa mbaya anavyokuwa inajirudia mara nyingi. Lakini kama unafanya mara moja unaweza
Kila mtu ana jinsi yake ya kupokea vitu. Lazima tulielewe hilo la kwanza.
Lakini sio kidole cha kati.
Hilo la kwanza.
labda ni utamaduni wa kwao.
Yeshatokea kina Nyoso hapa.
Walifungiwa lakini.
Ndio maana nasema kosa moja halihalalishi mazuri, halibadilishi mazuri 10,000 tuliyotokea, lakini pound to pound ukiachana kwa mchezaji bora wa ligi, na hata kwa miaka hii 10 ligi yenyewe shuhudia kipa kama Diarra.
Sahihi.
So 10 tangu ligi imeanza kuchezwa hayupo.
Nikisema tangu ligi imeanza kuchezwa nitakuwa muongo
Hapo utakataa.
Na basi mtutajie.
kwa sababu mimi napendaga mara nyingi wanapenda kufanya tafiti. Na kwa ligi ya Tanzania kidogo upatikanaji wa tafiti video ni mgumu.
Mimi nimefanya mpaka nasema hivi.
Kidogo Ulaya inasaidia. Ndio maana unaweza ukaja hapo kwa watetea hata kina au kina Ian Rush, sijui kina Ken Dalglish, kwa sababu nikienda leo kuangalia fainali ya UEFA Champions League ya mwaka 81 Liverpool anamfunga Madrid goli 1.
Of course kwa kipindi kile. Utaikuta. Utaikuta.
Ipo mtandaoni mpaka leo naikuta.
Yaani Eben achana na kuangalia, achana na mechi, kuna record ambazo Diarra ameweka ambazo kabla yeye nchi hazikuwepo.
Lakini nionyeshe mechi ya Simba na ligi ya mwaka
Hiyo sasa ni international level anazungumzia.
sasa hizo
Michuano ya CAF.
ni some parts.
Lakini personal yeye performance yake kila mtu atakuja kwambia Juma Ponda Mali, sio atakuja.
Akiwa anacheza wapi? Si anacheza Yanga. Story tu hizo.
Mohamed
Sio story, wamefanya vitu na wenyewe.
Story tu hizo. Hajafika kwa Diarra.
Sasa wao wanazungumzia michuano ya CAF Champions League.
So CAF. Hata bado sisi tunaona.
Wao wengine uliwaona?
Baada ya kuja Diarra, sio mkaza
Sorry kidogo. Unafanya judgment, hao wengine uliwaona? Mimi nafikiri uzungumzie kipindi ambacho
Sijaona.
Yaani ndio maana nasema lazima ucompare.
umewashuhudia. Yaani usijimalize.
No, kuna
Ukiwa unafanya
Usijimalize.
sio kila kitu
comparison
Haya,
lazima ukione.
Nsajigwa.
Nyie leo mnamchambua sababu Chato mmemwona nyie?
mfano wewe Manara anapocheza ulimuona?
Sijamuona.
Lakini the way anavyozungumzwa.
Sina soma. Bado wapo zaidi yake wewe.
Unajua
Hilo kosa.
Blade. Sifa moja ya mtu anayecompare vitu, hakikisha upande zote mbili una details za kutosha.
Of course fanya tafiti.
Kama umeegamia sehemu moja, ni rahisi kuconclude. Yaani ni rahisi kuconclude kwa upande mmoja, kwa sababu mimi siwezi leo kuja kuwakosea kina Lunyamila heshima kisa eti nimemuona Chama
Of course. Of course
Kwani kuzidiwa na mtu ndio mmemkosea heshima?
au Manara.
No, sasa inabidi utoe
Yaani
Yaani shida ni nini maana mimi sielewi hapo.
unapomwandarate mtu.
Atumuandarate. Alifanya kwa nafasi yake, ni Diarra ni bora zaidi ya wote hao.
hiyo mtizamo wako.
Timu yangu vipi?
Hiyo ni mtizamo wako.
Akati rekodi zipo jamani.
Kwamba nimesahau kuna golikipa mmoja wa sio timu gani juzi kuna interview nilikuwa naangalia. Alikuwa anaeleza influence ya Diarra kwenye ligi nzima. Yaani namna gani ambavyo amewabadilisha magolikipa wengine. Alikuwa anamuongelea Diarra.
Mbali unataka kupiga sauti ya Pawasa hapo. Sina kamuelezea kuanzia kiuchezaji.
Sawa kamuelezea.
Kwani Pawasa kaza kucheza lini? Zamani?
Sasa
Hakuwaona zamani.
Yaani huko nyuma sikumbuki, lakini nina uhakika anachokifanya Diarra.
Hakuwepo.
mi naomba sawa ndugu zangu, naomba
Kwa sababu hapa katikati si wamepita magolikipa wengi na maana tutawakompea na hao ambao walikuwa huko zamani.
Mimi na kauli yangu moja kwa vijana wenzangu. Jamani, mpira hujaanza 2000.
yeah, of course.
Mpira hujaanza 2000. Yaani haimaanishi.
Ndio sasa msijimalize.
Ndio maana mimi kwa mfano mimi wana mpira wa Ulaya. Mimi nilikuwa namkubali sana Messi. Lakini nilipokuja kufanya takwimu yangu nikaja kugundua dunia haijaipita mchezaji kama Pele. Yaani baada ya kufanya tathmini zangu nikagundua hamna mtu amepita kama Pele. Na ndio nikaconclude mpira hujaanza 2000.
Ambapo wewe Messi kuna mzungumzia kwa kuna muona.
Tusiwakosee heshima. Kwa sababu nimemwangalia Messi, nimemfuatilia naona anavyofanya, lakini nimekuja kufuatilia Pele vizuri. Nikagundua dunia haijaona mchezaji kama yule. Yaani nimejipa na FIFA walikuwa na haki ya kumuita mchezaji bora.
Kwa hiyo imejipa room ya kufuatilia. Sawa, swali langu lilikuwa ni mechi ambazo atakosa Djigui Diarra. Mechi tatu zimetajwa.
Mchezaji bora, golikipa bora muda wote ligi ya Tanzania.
Sawa, haina shida. Mechi tatu hizo.
Kama mtaki mtutajie wa kweli, mbona mtaji sasa?
Sawa, mechi tatu hizo nani nani? Mechi hizo dhidi ya nani?
Ambazo atakosa. Ya kwanza ni dhidi ya Prisons, ambayo hii itakuwa tarehe 5.
Prisons tarehe ngapi?
Yes, tarehe 4 dhidi ya Prisons. Baada hapo tarehe 8 ana Pamba Jiji.
Pamba Jiji, okay.
Kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 hapa kuna mechi za FA ambapo
Zote away hizo sio?
No, ya Prison nyumbani. Alafu ya Pamba ndio ugenini. Tarehe 10 hadi tarehe 12 kuna michezo ya FA. Yanga anacheza na TMA hapa.
TMA.
Hii ndio itakuwa mechi ya mwisho.
Vipi?
Atakuja kurejea mechi ya Yanga na Mbeya City tarehe 16 ambapo Yanga pia atakuwa nyumbani.
Na Mbeya City Okay, umemtaja hapo Pamba Jiji, umemtaja Prisons.
Prisons.
Kukosekana kwake na kiwango alichokionyesha hapa. Hali ya Yanga yenyewe tunavyoiona, hivyo changamoto hiyo. Wanategemea ubora wa Diarra ili maisha yasonge mbele.
Sasa Changamoto
Wapate sare.
Waliopo hapa tumemshuhudia mechi moja ndo mwanetu Masalanga.
Amedaka na polisi.
Kelele zilikuwa nyingi sana.
Sasa hali ya Yanga sijui watarudi vipi baada ya international break. Lakini ambacho naweka nacho ni mchezaji muhimu ambaye anaenda kumkosa.
Kumkosa.
Ambaye hata wakati wana wakati mzuri alikuwa na moment zake bora za kuishindia timu na alama.
Na hata kipindi
Yaani hata wakati Yanga wapo kwenye kiwango kizuri, Diarra alikuwa na nyakati zake ambazo anafanya vitu vinatokea, Yanga anaondoka na alama 3, alama 1, lakini ukiangalia mechi yote hapa ni Diarra.
Yes.
Kwa Mdalo umeama sasa hivi.
Unajua kwa mfano
Pacome sasa hivi ni Diarra.
Diarra.
Kwa Yanga mtuambie jamani, nani mchezaji bora?
Unajua Brain, yani kwa haraka haraka bila Diarra, I think kulikuwa kuna possibility kubwa ya Yanga kupoteza alama tatu zote dhidi ya Mbeya City, kwa sababu kwa zile dakika ilikuwa ni ngumu hata kwa Yanga kusawazisha.
Ile ya Sokoine Mbeya hiyo.
Na kwa jinsi walivyokuwa wanacheza ilikuwa ngumu. Mechi juzi ya TRA hapa, ulikuwa unaona Yanga hata on target walikosa. Na maana wangeruhusu maana wangeruhusu lile goli.
Kasimu Mgoya dakika 90 na kitu akosa goli.
Na maana Yanga huenda wangepoteza kabisa ile mechi.
Hata mechi ya Simba.
Mechi ya dabi.
Sawa, sasa
Mechi ya dabi. Kwa hiyo kwangu Diarra by the way ni moja, yani haya anayoyafanya hayaondoi ubora wake. Ndio maana naona kuna
Bwana, mimi hakuna kitu.
bwana
namna ambavyo anaenda kuikosi timu, lakini moja ya wachezaji wazuri.
mashabiki nimeona wameanza kampeni, wanamchangia Diarra. Adhabu ya milioni 4 hii wanataka watoe wao mashabiki wa Yanga.
Na uongozi umebariki.
Na uongozi umebariki.
Ndio nauliza.
Hivi klabu zinajifunza chochote kuhusiana na hizi adhabu? Yaani kuna kitu anapinga Hawajifunzi.
Hawajifunzi. Na wanafurahia. Na wana support.
Wanafurahia. Kwa nini?
Tusiende mbali. Ili tukio la Diarra. Juzi nimemsikia msemaji wa klabu Ali Kamwe kwa kujiamini pasina na aibu akimtetea, anakwambia Diarra pale kwanza kuna mpuuzi, na nukuu kama nilivyosema, alikuwa anamprovoke ndo akafanya vile.
Kwa hiyo akikuprovoke.
Huyo mpuuzi anayemsema anamzungumzia shabiki. Yaani shabiki ambaye mlio kiingia kwenda uwanjani ni mpuuzi.
Yaani shabiki alolipa kiingilio aitwe mpuuzi.
Kwenda uwanjani anasema ni mpuuzi. Kuna mpuuzi mmoja alimprovoke, ndio maana akafanya vile.
Bila aibu.
Bila aibu. Na akiwa amenuna hacheki kama anatania, yuko serious kabisa. Na wakati anasema huo, kwanza ni uongo. Diarra akuoneshea shabiki. Alikuwa shafika kwenye ile running track. Eneo ambalo alielekeza kile kidole ni upande wa pitch. Hakuna shabiki aliyekuwepo pale.
Anatoka kwenye tunnel ule.
Pale alikuwa ni waandishi wa habari. Ndio wanachukua matukio.
Waandishi wa habari.
Kwa Diarra kile kidole alielekeza kwa waandishi wa habari. Lakini kile kitendo cha kusema kwamba kuna mpuzi alifanya, maana yake anamtetea, alichokifanya ni sahihi.
Kwamba anabariki.
Hawa wana support.
Kwa hiyo hawaumizwi na adhabu.
Na wewe ni msemaji wa klabu, sio shabiki.
Mwakilishi wa taasisi.
Alafu cha pili kuthibitisha kwamba ana support, tangu Diarra amefanya ile tukio ni muda umepita. Aidha alimuonesha shabiki au alimuonesha mwandishi wa habari. Ni kitu ambacho naamini itakiwa club ndio hiyo ya kwanza kuchukua hatua kwa mchezaji kabla hata ya bodi, yani kabla hata wenye mashindano, lakini hawajafanya mpaka leo, hapo kimya, hajafanya kwa sababu kama alimuonesha shabiki
Na hawajafanya hivyo. Maybe wamefanya ndani kwa ndani.
hakuna, sijasikia hizo taarifa mimi, nimechimba chimba sijaona.
Hakuna. Hujasikia sawa, labda hajataka kuitoa nje kwa kulinda image ya klabu.
Si nimechimba, sio ndicho tunafuatilia.
Brain, hii ni timu, Brain, hii ni timu ya wananchi. Sio timu ya viongozi wa Yanga.
Kama
Ina maana kama kuna adhabu anampa mchezaji, by the way watu wanapaswa kufahamu.
Sasa kila kitu kuna adhabu nyingine za ndani kwa ndani.
haipo hiyo adhabu.
Kwa tukio kama hili adhabu ni kwa sababu ile tukio lilolifanya mmeliona nyinyi ambao mpo ndani.
Kwani wewe East Africa hapa akikuadhibu lazima itangaze? Sio lazima. Nakuuliza East Africa hapa.
Mchezaji anaweza akachelewa mazoezini. Akishachelewa mazoezini na maana ni wako kambini kule. Mimi sijamuona kama amechelewa. Nitapata tu taarifa amechelewa akapewa adhabu. Lakini kwa tukio ambalo amelifanya ni adhira. Yaani sasa hivi kama Watanzania wote milioni 60 wako na uwezo wa kutumia mitandao, wameona, ina maana tayari amechafua taswira ya Young Africans. Kwa hiyo ili kwa kuisafisha taswira ya klabu, lazima watu wafahamu kwamba huyu mchezaji kwa kitu ambacho amekifanya klabu haijaridhia na wamemwadhibu. Basi kuna ambao unampa adhabu za ndani unanyamaza.
Kwa hiyo wewe una uhakika Yanga hawajakaa na Diarra kuzungumza ile issue?
Ishe kukaa ni jambo moja. Unaweza ukakaa
Kukaa hilo ni jambo.
Sasa siku moja hatua ya kwanza ili mshuhudie kwamba maybe hatendi hicho kitu ni kuto kushuhudia akirudia hayo makosa.
Kukaa Unajua Brain,
Ni kweli kuna vitu vingine ni vya ndani. Ndio maana mimi nimekuuliza swali dogo. Wewe hapo wewe umefanya mistake.
inawezekana ikawa hivyo.
East Africa Of course akafikia pahala amekaa na wewe umefanya hilo kosa wakabaini, lazima atangaze.
Ndio maana nimekwambia Brain, kuna unaizungumza East Africa.
Hatua za awali watu wanaweza kama wanafanya mambo ya ndani.
Sasa kuna kitu kimoja je,
Mimi naizungumza Yanga ambayo ni timu ya wana. Ile Yanga sio timu ya mtu mmoja.
Sawa, na ndio maana nasema sawa, sio taarifa zote lazima zitoke.
Sijui unaelewa?
Mimi mfano,
No, sio, ni kweli sio zote. Na mimi nimekupa mifano hapa.
ngoja nikwambie kitu Hamisa, mimi sikilize. Juzi Yanga alikuwa na kikao ambacho kilikuwa management pamoja na benchi la ufundi. Nilipomsikiliza Ally Kamwe alidai kwamba kama wao idara ya habari walienda kuomba tathmini iliyofanyika ile iende public, kwa kuwa katika engo yao wana fan base ya kutosha, wanaamini ile ikienda kule itapata walaji wengi, watapata viewers wa kutosha maybe kwenye mitandao ya kijamii na digital platform zote tuzungumzie, ambayo itatengeneza pesa kwa upande wao, ambacho kile kitu kilikuwa ni positive. Hiki unachokizungumzia kwa wakati huu kipo negative.
Brain, nimekupa mfano hapa haraka.
Naomba unielewe kwanza, umenielewa?
Kutoka
yani huo mfano wako unamaanisha, ngoja malizie mfano wake.
Kimeharibu nini? Wewe unazungumzia kwamba kimeharibu image ya nini ya klabu. Na ndio maana nasema kuna adhabu nyingine sio lazima zitangazwe, zinaweza kuwa za ndani kwa ndani.
like, kuna adhabu alafu kuna hili tukio.
Na ili ujue kwamba lile tukio lilivyotokea, kuna video nyingine namuonesha engineer kashuka ameenda kumshika yule mchezaji.
Hapo kabla ya tukio hapo ni kabla ya tukio la kidole Brain.
Na reaction ya yule mchezaji ukimtizama. Sawa la kidole, lakini kwanza si kesi imeanza hadi uwanjani
Imeanzia
Sasa
walizungumzia. Na ndio nasema kwamba nina uhakika Yanga alikaa na Diarra amezungumza naye.
uwanjani. Baada ya mechi ya Azam au baada ya mechi ya juzi.
Tunazungumzia tukio la juzi. Si muendelezo haya matukio.
Sasa Brain.
Ina maana angalia hesabu siku, sawa? Kutokea mechi ya Azam mpaka mechi ya juzi ni mechi ngapi zimepita?
Wao wanataka tufanye judgment ya Azam au tukio la mwisho.
Ni siku ngapi? Ni kwa sababu yani ukishamuona shida iliyoko ni kwamba swali ulomuuliza Nsajigwa
Tunazungumzia mwendelezo wa matukio. Mimi nafikiri tuzungumzie
Kwa Diarra amekuwa na kiburi, walikaa naye tangu mechi anarudia.
ni kwamba hii wakikaa naye na bado akarudia.
ile ni taasisi ndugu zangu, ile ni taasisi. Hapo wachezaji wanaingia na kutoka.
Kwa hiyo ina maana, kwa hiyo nataka kuamini kwamba walikaa naye baada ya mechi ya Azam na akarudia kosa.
Klabu no, nisikilize basi. Nimekwambia hivi, nazungumzia matukio ambayo Diarra ameyafanya mfululizo. Klabu imepata room ya kukaa naye na kuzungumza naye.
Ndio maana anasema Diarra na
Umenielewa?
Kwa
Ile ni nini?
kiburi kwa
Ni taasisi.
hiyo ina maana walikaa naye wakazungumza naye baada ya mechi ya Azam still akarudia.
lakini yeye bado akome.
Wewe upo mbali sana mama. Nimesema mwendelezo wa matukio ambayo kayafanya Young Africa baada ya tukio la juzi.
Hapana Brain.
Kwa taarifa ambazo mimi nimezipata za ndani, viongozi wamekaa na Diarra kuzungumza na haya matukio yaliyotokea. Moja, mchezaji anaikosti timu anakosekana mechi tatu zinazofuata.
Na mimi hujanijibu swali langu, sawa?
Pili, huyu mchezaji tayari amepigwa faini kama tunavyozungumzia.
Kwa taarifa za kwako wewe, hicho kikao walikaa naye muda gani?
Umeelewa?
Baada ya mechi ya Azam au baada ya mechi ya juzi?
Wewe unataka muda ama kukaa na mchezaji?
Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali? Umetoka kumuuliza swali hapa Nsajigwa. Ukamuuliza hizi klabu haya ambayo yanafanyika, hizi adhabu ambazo wachezaji wanapewa wanazifurahia au vipi? It means mchezaji anaweza kafanya tukio ukapona, kwenye adhabu usiwepo. Lazima utachukua precaution, lazima utamuonya. Ndio maana nikakuuliza, walimuonya baada ya game ya Azam kwa sababu yani I'm very sure kama ingekuwa ni baada ya ile game asingerudia. Labda uniambie kwamba ana kichwa kigumu kiasi kwamba ataambiwa kitu na bado akarudia.
Diarra huo.
It means kwamba labda kama ni kukaa baada ya ile, kwa sababu sasa adhabu tayari ishatoka. Kwa hiyo imeshaikosi timu kwa game ambazo atakosekana, basi tumwambie. Ndio maana nikakuuliza kwa taarifa za kwako wewe, ilikuwa ni baada ya game ya Azam au si? Kwa sababu gani unajua Brain, haya matukio
Nazungumzia mechi ya mwisho ambayo amecheza na Mtibwa Sugar ndo alikaa naye.
Sawa, ngoja mimi nikujibu kitu hapo hapo.
Naomba mnielewe.
Hapo hapo. Wewe unasema umekaa naye, una uhakika kabisa.
Ndio na uhakika.
Baada ya kile kidole ulikaa naye. Sasa kama baada ya kuonyesha kidole walikaa naye na wakazungumza naye. Mimi napata wasiwasi, inawezekana walikuwa wamekaa, walikuwa wanambembeleza, bwana usirudie tena, wamempigia magoti. Kwa sababu kama ni kumuonya, huwezi kumuonya mtu alafu unatoka zao unamtetea.
of course
Msemaji si juzi anamtetea.
Sasa unajua muda mwingine kuna kila namna mtu anaweza kumlinda mchezaji.
Ndio maana kwenye kukaa na mtu aliyekosea kuna mawili.
Umeelewa?
Akawa amekosea yeye, ukakaa wewe unamuomba msamaha wewe. Unampiga magoti, bwana usirudie, tunakutegemea sana. Halafu kuna ile kukaa unamuonya. Walivyokaa naye walikuwa wanampiga magoti, wanamuomba asirudie au wanamuonya.
Yani wamemonya kitaasisi.
kwa sababu unajua Brain, kuna namna ambavyo unaweza kuwa unamwambia mtu kitu, sawa?
Kumbe umempiga magoti yani, lakini akosea mwenyewe.
Ikawa ni kwenye namna ambayo itamfanya yeye akarudia kwa sababu anakuona you are not serious. Unajua kwa nini Brain imeongea hichi kitu? Haya matukio sasa hivi ya utovu wa nidhamu kwa wachezaji yamekuwa yanajirudia sana. Na mpaka ukishaona yanajirudia rudia hivi, yani leo anafanya huyu wa timu hii, kesho wa timu hiyo anarudia hilo tatizo. It means kwamba huko kwenye uongozi lazima kutakuwa kuna tatizo.
Na kama itoshi Hamisa, hapa tunataka kuonyesha clip. Pale si makao makuu ya club, yule mzee pale. Kumbe labda ni utamaduni wa kwao. Sasa kama tumefikia hatua hiyo, huyu kweli
Serious. Yani huyu anaona anapata backup, unafikiri
Kwenye
backup ipo mpaka watu wanamchangia.
haipaswi kuwa hivi.
Jambo ambalo na
sasa aliyezungumza ni nani?
Unajua Brain, kwa sababu
Aliyezungumza ni nani?
si mzee wa Yanga. Wazee wa Yanga na ambao
unajua kwa nini Brain?
Wazee wa Yanga wapi?
wanatambulika.
Unajua tatizo Brain lililopo ni nini? Tatizo ni kwamba imefikia sehemu.
Ile ya kuchangia kwa mfano. Ile klabu sinabariki.
Yanga.
Alikama silifanya kosa hapa, alichangiwa. Tena press ilifanyika pale pale Jangwani, makao makuu ya club. Utasemaje huyo mtu alimuonya?
Kumuonya na kuchangia vitu viwili tofauti.
Ile swala la kuchangia,
Mtu aliyekosea.
Kuna mechi hapa ya Yanga mashabiki walizingua. Kama mlimfuatilia Ally Kamwe, aliwaonya wale mashabiki. Nafikiri ilikuwa ni kuelekea mechi ya Mtibwa Sugar hiyo hiyo. Aliwaonya wale mashabiki. Ilikuwa ni hatua ambayo kama klabu imekuja kulizungumzia ile jambo kwamba msirudie, lina gharimu klabu.
Sawa.
Tukio hilo la mashabiki leo Simba amekutana nalo kwenye adhabu pia. Si ndivyo?
Simba mara tatu kama sio mara pili hivi karibuni tu.
Of course. Sasa kama klabu inajitokeza nazungumzia vile vitu, manake pia ipo against na haya mambo. Mimi sitaki kuamini kwamba taasisi kubwa kama Yanga eti ishindwe kukaa na mchezaji mmoja ambaye anafanya matukio kama yale.
Kukaa ni moja.
Umeelewa? Lakini pia nisikilize basi.
Bwana Brain, kama tumekwambia hicho kitu.
Mimi nimewapa rumu niwasikilize.
Yaani kama vile unahodia kitu, tuseme tumekuuliza kitu kimoja.
Sawa. Kitu kingine, kitu kingine. Mfano hilo tukio lililofanya Diarra.
Lipi sasa, la kumwamuzi au la kidole?
Yote mawili. Klabu hata kama ilimuonya yule mchezaji. Si ndivyo? Hivi ina room gani ya kukimbia? Ni engineer akimbia kule, wewe usinyoshe kidole. Maana ile ni huruka ya mtu ambaye kaifanya.
Yaani mimi brain.
Na ndio maana nasema kwamba klabu kwa kuwa ime of course wamekaa nao kikao kwa ndani kwa ndani.
Alafu kingine.
Mimi nafikiri ni hatua nzuri ambayo ameifanya.
Sawa, hicho kikao nilichokisema.
Ibakie sasa kama itakuwa ni tabia ambayo ni mwendelezo. Tuje tu count baadaye tuseme kwamba hii ni tabia ya mchezaji lakini sio taasisi.
Sawa. Brain. Brain, kuna kitu hapo hapo hapo.
Ya lazima tutenganishe vitu viwili hivi.
Wewe unasema umekaa naye. Lakini hujui alimuonya au alikuwa anambembeleza.
Hawajamuonya
Wamemuonya.
Hujui.
Au amemuonya vipi pia hujui.
Wamemuonya.
Kingine kile kidole kamnyoshia nani pale?
Mimi sijui.
Hujui vipi?
Si kamera ilikuwa inaonekana.
Kanyoshea waandishi wa habari.
Sina uthibitisho. Kwenye issue ya waandishi wa habari mimi sina uthibitisho. Ni video mjongeo ambayo inaonekana inamuonesha Diarra.
Yaani hata hawa amemnyoshia nani brain? Kitendo ambacho amekifanya
Sawa.
Mimi
hakifai.
Basi.
sibariki alichokifanya. Ila kwa judgment kama unajaji ile video. Ile video inamuonesha Diarra kama yeye pamoja na wachezaji waliokuwa karibu.
Mimi by the way mimi sijui alikuwa anamnyoshia nani.
Anayemuoneshea nani mimi sijaona.
Ule upande ulikuwa umekaa kina nani?
Hivi unajua
Wewe swala la waandishi ama ni shabiki unafanya judgment kwa kusikia kwa watu.
Kusikia kwa watu vipi Brain?
Huo upande hata kama amekaa waandishi, kuna mashabiki pia watakuwepo.
Uwanjani kwenye pitch, mashabiki ulimuona wapi uwanjani kwenye pitch?
Ndio maana nakwambiaje? Kuna mashabiki wengine wanapata nafasi ya kuwepo.
Hakuna shabiki aliyekuwepo wakati.
Kuna ball boys wanakuwepo mle.
Hakuna
Na ndio maana nasemaje? Nisikilize. Mimi kwa upande wangu sitaki kufanya judgment either ni mwandishi au ni nani.
Brain. Sasa ni wewe.
Lakini alichokifanya mimi sibariki pia.
Mimi si ndo naongea. Wewe si unasema hujui, mimi sasa ndo nasema. Wewe si unasema hujaona.
Mwandishi gani alinyoshewa kwanza hicho kidole?
Waandishi waliokuwepo uwanjani.
Ni nani na nani?
Walikuwa wengi.
Nani na nani?
Brain yoyote yule ambaye
Walikuwa wengi.
Kuna mwandishi yote amelalamika.
amenyoshea
Na kingine.
Kuna mwandishi yote amelalamika.
yoyote kwani amenyosha akasema ebeni.
Kingine. Na kingine.
Tupo wote hapa.
Mimi nimeulizeni swali.
Tupo wote hapa. Mimi nikanyosha kidole nitakuwa nimekutaja Brain. Si ni wote hapa, wote kwa ujumla ndio mmehusika.
Na kingine.
Population ya pale na hapa ni vitu viwili tofauti hapo.
Sawa, sawa mtetezi wa Diarra. Kingine tufanye alionyesha mashabiki kama ambavyo alisema msemaji wao kama ni mashabiki. Ile inaleta picha gani kwa mashabiki ambao wamelipa viingilio wamekuja uwanjani? Kwa taasisi ya mpira wa miguu ambao tunajua mashabiki ni sehemu ya familia yao. Mtu ambapo akionyesha ishara ya kuwatukana mashabiki, klabu inatakiwa kukaa kimya.
Na ndio maana nasema kwamba ni kosa. Haitakiwi kukaa kimya.
Wamekaa kimya.
Na ndio maana nasema kwamba wale wamefanya maamuzi ya ndani kwa ndani.
Hiyo ni kwa mchezaji, hao walionyoshewa.
Yaani Brain anataka kutuaminisha kwamba yani Brain
Kwa hiyo walipaswa kujitokeza kuomba radhi.
Ndio.
kwa hiyo Brain anataka kutuaminisha kwamba Diarra ni mkaidi, kwamba alishaonywa, amerudia tena ile tukio.
Narudia.
Nitakupa tukio hapa. Luis Suarez wakati anaondoka Liverpool alikuwa na kesi kwenye World Cup kangata mtu huko. Ulishawahi kumuona akiwa Barcelona amerudia kufanya hicho kitu? Na tulikuwa tunaambiwa na matatizo ya kisaikolojia anafanya vile. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Sasa hivi unaona ameenda kuikosi timu yake. Huwezi kujua yani uwepo wa Diarra leo kuongea Mwamnyeto akasema Diarra akiwa golini hata wenyewe wanakuwa comfortable.
Kama
Yaani wanakuwa wapo huru.
yaani unajua kuna vitu vinatokea vinafanya watu tuibue hisia mbaya.
Sawa. Ya,
Kama msemaji anaweza akaita wapuuzi, kuna mpuuzi, yani shabiki mpuuzi.
Of course I think haipaswi kufika huko.
Ila leo
Alafu
ndugu zangu mental mpo emotional sana.
No, sio issue yani wewe upo emotional.
Yaani leo nauliza swali hili ila mpo emotional sana.
Sababu sisi tunaongelea kanuni simple. Kanuni tu hapa tumeziongelea.
Sasa
Kwa nini hujui?
wapo emotional sana.
Wewe ushaelewa kwa nini?
Bwana,
Sisi tumeongelea kanuni, wewe ndio upo emotional kwa sababu wewe unachokiongelea kipo nje.
mimi nimeulizeni swali, mechi ngapi?
Hebu ngoja kwanza.
Nisikize, nimeuliza swali. Mechi ngapi anakosa? Athari yake ipoje?
Tushakutajia.
Nyinyi mmekimbilia kumwataki Diarra.
Umetaja mifano hapa, umepewa
No.
Taasisi si
taarifa.
Sisi tulikuwa tunaelezea
nini?
Sijui umepewa taarifa.
jambo. Kwa mfano Brain, kwa mfano ile tukio labda tupo OT pale.
Sawa, nataka twende NBA bwana.
Alafu bwana Senne Lammens anapita kwenye ile njia anyooshe kile kidogo kwa mashabiki. Kwamba United wangekaa kimya.
Tena angekuwa wa kwanza kuja hapa kusema hicho kitu.
United wangekaa kimya tu.
Ninapomjua Brain angekuwa wa kwanza kuja kusema hapa.
Tumalizane na Lammens ndani kwa ndani.
Kwa hiyo ninyi mnachotaka ni klabu ijitokeze izungumzie ile tukio hata kama alifanya ndani kwa ndani.
Sio wazungumzie ile tukio ni baya. Amemchoa shabiki Kamtukana shabiki ambaye ni muhimu kwa timu, awe mwandishi ni muhimu kwa timu.
Sawa.
Klabu njoo.
Ujue anafananisha hili tukio na kuchelewa mazoezini.
Hata kama ni yeye mwenyewe aje.
Klabu imetoa statement kwamba maybe imekubaliana na alichokifanya Diarra ama haijakubaliana.
Hafanani.
Wapo kimya kwa nini?
Sasa kuwa kimya ina kimya wao umewachagulia upande.
Ndio tunachohoji.
Yaani ukimya wao.
Sijachagulia, kwa nini wapo kimya?
Upande kivipi? Brain yani unaona tukio ambalo alifanya Ibra Bacca akafungiwa.
Ninyi
Wakumbuka ile tukio? Ile alifanani na ile, yani hii ni total misconduct. Sawa, yani huu ni utovu wa nidhamu.
sawa.
Huwezi kufanisha na faulu ya kawaida uwanjani.
Adhabu si imetolewa?
Kwa sababu hii, yani hii tena sio utovu wa nidhamu tu. Unachafua mpaka taswira unachafua taswira ya mpira wa Tanzania, unachafua taswira ya klabu. Kwa tukio kama hili Brain huwezi kufananisha na adhabu ya kawaida mchezaji akichelewa kambini. Hili ni kitu ambacho klabu pia ni kama mashabiki wakivunja viti. Lazima klabu itoe statement. Huwezi kusema unaongea ndani kwa ndani.
Sawa, sawa. Kwa hiyo Hamisa umeumizwa.
Kuumizwa na nini? Mimi yani katika kitu ambacho sikipendi ni namna ambavyo marefari wamekuwa wakichukuliwa. Kwa sababu kutoka hapa makosa wanayofanya kuna namna tunawachukulia poa kwamba wana deserve kufanyiwa yale ambao wanafanyiwa.
Sasa kama
Haipaswi kuwa hivi.
huyu mwamuzi nani Diarra kamprovoke mwamuzi. Mwamuzi sasa ameshindwa mwenyewe kuchukua hatua.
Of course.
Ehe, sasa pale unachotaka ni nini?
Mwamuzi alipaswa amuoneshe kadi.
Alipaswa kumuonesha kadi.
Hilo ni kosa lake. Haya, akashushwa daraja sasa hizi.
Unajua issue yangu ni kwamba
Mwamuzi kakataa ile build up ya goli la Yanga. Utamtetea nini tena mwamuzi?
kwa ana deserve kufanyiwa kile kwa sababu amekataa goli.
Nakuuliza, yani kakataa ile move ya goli. Pale kulikuwa kuna offside.
Mwamuzi si ana hatua ya kumwadhibu.
Kukata
Si ndo kaadhibiwa, ndio maana nazungumzia. Si alikuwa msaidizi.
of course ni kama ambavyo umeona sasa hivi kamati imemwadhibu
Hoja ya Hamisa yani kwa nini?
Sasa mtu akimfanyia judgment mwamuzi kama yule, mimi muda mwingine sitaki kuna nini kukataa.
mwamuzi. Yaani
Kwa wanastahili kusukumwa na wachezaji.
yani kumuharasi mwamuzi kwa sababu amefanya makosa, Brain haifai kuwa vile.
Inategemea sizungumzie kumharasi.
Ndio hicho ninachokiongea mimi sasa kwamba yani tuhalalishe.
Ndio anachokisema Hamisa.